Mtazamaji wa Reli TV, tupo kijiji cha Kakola. Tumeshatoka kijiji cha Ikomwa, Uyui na Kakungulu. Kama unavyotambua, tulipita kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, tukaenda kwa mkuu wa wilaya ya Tabora kuwaeleza dhima ya TRC kutoa elimu kwa wananchi wa vijiji ambavyo mradi utapita, ambavyo ni vijiji vilivyopo katika wilaya ya Nzega, wilaya ya Tabora na wilaya ya Uyui. Tunaendelea kutoa elimu kuhusiana na mradi wa SGR kipande cha 4 ambacho kinatoka Tabora hadi Isaka kilomita 165. Kama unavyofahamu mtazamaji wa Reli TV, swala la ardhi ni swala ambalo linahitajika kutolewa elimu kwa upana, na swala la ajira ambalo watu wanataka kujua, je, watapataje ajira? Leo tutaongea na afisa mthamini wa ardhi wa TRC na pia afisa usahili kutoka mkandarasi Yapi Markets, ambao wao ndo wana dhima kubwa ya kutoa ajira kwa wakazi wa vijiji ambavyo mradi unapita. Fuatana nami nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Bonde, mimi ni Othman Idi, ili tukueleze yale ambayo wameelezwa wananchi hawa.
Mradi huu ukatunufaishe, ukabadilishe maisha yetu.
Wananchi ambao mradi wa SGR kipande cha 4 kutoka Tabora hadi Isaka wanaopitiwa na mradi huu walikuwa na sintofahamu kuhusiana na ardhi zao ambazo zitatwaliwa. Afisa mthamini wa ardhi ana haya ya kuambia.
Hii ni angalizo kwa sababu katika maeneo mengine ya mradi tunaona watu wanaingia mikataba holela na wakandarasi, wanachukuliwa maeneo yao, alafu kesho na kesho kutwa hawapati stahiki zao, wanaanza kuleta malalamiko ambayo sasa inakuwa ni ngumu kuwasaidia. Kwa hiyo swala lolote la ardhi lazima ihusishe serikali ambayo inasimamia mradi huu. Kitu kingine cha kujua, angalizo lingine, maeneo yote haya tukishalipwa fidia inakuwa ni mali ya serikali. Wakati wa utekelezaji wa mradi, atakayekuwa anasimamia maeneo hayo ni shirika la reli. Baada ya utekelezaji wa mradi, maeneo yetu bado yanabaki serikalini, hayarudi kwa wananchi. Wewe ukishalipwa fidia, tafuta eneo mbadala uendeleze maisha yako sehemu nyingine. Maeneo haya hayatarudi kwa wananchi. Serikali itapanga matumizi bora ambayo itakuwa ni ya serikali. Inaweza ikawa mradi mwingine wa barabara umepita, reli inaweza ikaboreshwa. Kwa hiyo haya maeneo yote yatakayotwaliwa ni itakuwa mali ya serikali baada ya ulipaji wa fidia. Naweza nikatoa tena angalizo lingine. Naweza kuta kuna mtu ambaye hajawahi kupokea shilingi milioni 1 kwa wakati mmoja. Sasa analipwa fidia ya milioni 20. Anaanza kukuweseka, kufuja mali, hanunui ardhi, hajengi nyumba. Baada ya miezi michache hela yote inaisha, alafu anaanza kusema amepunjwa fidia. Kwa hiyo sasa tutakao lipwa fidia tuhakikishe kwamba ile mali ambayo tumeipoteza au imetwaliwa tunairejesha. Kama shamba lako lilichukuliwa, hakikisha unanunua shamba jingine. Kama ni nyumba yako imechukuliwa, basi hakikisha unajenga nyumba nyingine ili maisha yako yaweze yakaendelea. Tusianze sasa kufuja mali, tunaenda kuweka sijui heshima baa, mara mtu unaongeza mke, mara unatoroka unaacha familia. Sasa hapo tutaona kwamba mradi umetuletea hasara, lakini kumbe ni sisi hatukuwajibika kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu wa kurudisha zile mali ambazo zimetwaliwa.
Wakazi wa vijiji watapewa fidia baada ya ardhi yao kutwaliwa. Wameshauriwa fedha watakazopatiwa kwa ajili ya fidia wazitumie kutafuta maeneo mengine, lakini wasizifuje. Mkandarasi ambaye ndiye ana dhima ya kutoa ajira kwa wakazi wa vijiji hivi yupo hapa, afisa msahili ambaye tumeambatana naye, anazungumzaje kuhusiana na utaratibu wa kupata ajira?
Kwenye upande wa tovuti huwa tuna ile kuna neno huwa tumeliidhinisha pale ofisini ambayo ni YMKazi, ymkazi.com. Ukiandika Google kule itakuja form pale, alafu then utaanza kujaza pale. Maana kuna sehemu ya jina, kuna sehemu ya namba ya NIDA, namba ya simu, email. Lakini pia kwenye upande wa form huwa tunaandaa form alafu tunazipeleka kwa serikali ya mkoa au huwa tunazipeleka kwa serikali ya local government, serikali za vijiji. Kwa hivyo tukifika pale serikalini wa kijijini pale tunakuwa tushatoa taarifa siku 2 au 3 au 4 kabla. Kwa hivyo tunakuta wanakijiji pale wamekusanyika, tunawaita mmoja baada ya mmoja tukiongozwa na mwenyekiti wa kijiji. Huo ni utaratibu wa pili. Sasa baada ya kuwa mtu alisha Alishafanya maombi, huwa tuna ule utaratibu wa kuanza sasa kuchakata zile taarifa. Tunaangalia kipindi hichi tuna mahitaji ya watu wa aina gani. Kama tunahitaji labda nguvu kazi, tunahitaji nguvu kazi wangapi? Umeona? Kama tunahitaji watu wa usafi wangapi? Madaktari wangapi? Kwa hiyo tunapitia. Baada ya kupitia pale, tunaanza sasa kuandaa listi kwa ajili ya kuwaita wale ambao tunawahitaji kipindi hicho. Umeona? Tukishaandaa listi tunapigia simu, tunapanga muda wa kuja kufanya testi au interview au usaili.
Ajira ndiyo kilio kikubwa cha wakazi wengi ambao mradi wa SGR unapita katika maeneo yao, na huo ndio utaratibu ambao wamepewa kwa wale ambao watabahatika kupata ajira. Reli TV pia imeongea na wanavijiji ambao wamepata elimu kuhusiana na mradi huu wa SGR kipande cha 4. Wana haya ya kusema.
Kulingana na kikao cha leo na elimu waliokuja nao wataalamu wa TRC, nadhani elimu iliyotolewa watu wameielewa vizuri, wameielewa kwa kiasi cha kutosha.
Mwenyekiti, hii ilikuwa ni fursa ya wananchi kuuliza maswali pale pote inapobidi, kama hawajaelewa wanahitaji ufafanuzi.
Maswali watu wameuliza, wamejibiwa kama jinsi ilivyohitajika. Walikuwa na uchu wa kuelewa utaratibu ukoje kuhusu habari ya standard gauge, lakini kila mwananchi nadhani ataondoka ameshaelewa vizuri zaidi.
Na umeona hali halisi, maswali ya wananchi wako si inafika 7, inafika 8.
Na wametuelimisha vizuri kwamba mradi huu unakuja, wananchi hasa akina mama tuwe makini, tusije tukadaika tukadanganywa, watoto wetu wakaacha kusoma shule kwa ajili ya kuingia kwenye mambo ya anasa na mambo ya ardhi.
Pia na mimi nawashukuru kwa utulivu wenu.
Nimeshukuru sana kwamba wananchi ambao wako karibu na mlima utakaotumika kwa ajili ya vifusi na kokoto wameelimishwa vizuri, wameelewa na wataendelea kupata fidia zao vizuri.
Ndugu zangu, tusitawanyike. Kuna fomu ya mahudhurio inapita huko, kila mmoja hakikisha kwamba amesaini. Sawa eh?
Elimu ni muhimu. Mtazamaji wa Reli TV, kama unavyoona hapa kwenye kijiji cha Kakola, ndio hivyo tena, tumehitimisha utoaji wa elimu kuhusiana na SGR kipande cha 4 kutoka Tabora hadi Isaka. Tumetoka kijiji cha Ikomwa, kijiji cha Uyui na kijiji cha Kakungulu. Wote wamepata elimu hii. Tutaendelea kutoa elimu hii katika wilaya ya Tabora, wilaya ya Uyui na wilaya ya Nzega. Elimu ni muhimu kwa sababu reli inapita kwenye maeneo ya watu na vijana wanahitaji ajira, vijana wanataka kupewa elimu mbalimbali. Kwa leo sina la ziada kutoka hapa kijiji cha Kakola. Mimi ni Othman Idi nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Kazi iendelee kwenye vijiji vingine.